Kweli sana. Yaani mwanamke, yani sijui Mwenyezi Mungu kuna vitu kavipandikiza kwako ambavyo wengine kwa kweli hawajavipata hivyo vitu. Salma, wewe ni mwanamke ambaye unajua thamani ya mwanaume kitandani. Yaani hata unavyoondoka hivi, yani siwezi kabisa, natamani kama tungekuwa ndani bado wote tu. Kwa hiyo lini tena unaweza kuja kunipa raha kama hizi ambazo umenipa?
Sijajua wewe mwenyewe.
Kwa hiyo kumbe ni mimi tu ambaye ndo niendeshe hiyo show hapo, si? Basi mimi naona tutaongea vizuri. Wewe sasa hivi wahi, sema kuna chochote kitu hapo unaweza kununua hata sabuni itakufaa kwa leo. Au sio? Kisi basi kidogo. Kweli?
Wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. Eh. Lo, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa inaniumiza very sad. Simu inanikaa kimya, hakuna uko wapi, uko wache. Kalenda inasonga mbele, mimi nimesimama ndani ya jana.
Tuondoke mme wangu.
Nikiact niko sawa, ndani nimevunjika vipande. Lakini bado napumua, bado moyo unapiga katika haya machozi, labda kesho itafika. Nasema maisha yasiyofaa yatageuka, yatageuka. It's a wrong, wrong life, wrong, wrong, wrong life. Maisha yasiyofaa.
Mme wangu, hii kazi nitafanya mpaka lini? Mimi nimechoka sasa. Kila siku kazi hii, kazi gani isiyoisha hii?
Very sad. It's a wrong, wrong life.
Mke wangu, najua, lakini hatuna njia ambayo inaweza kufanya tukapata kazi ili tuweze kulisha familia, na tusipofanya hivi tunaweza tukafa na njaa. Mimi pia naumia, lakini sina namna. Naomba uvumilie.
Lakini mme wangu, hii hela ambayo ninayoipata, si bora ningefanya biashara yoyote ndogo ndogo.
Mke wangu, umeshafanya biashara ngapi? Umeshauza vitumbua, umeshauza maandazi, umeshafungua genge, lakini zote zimekufa. Watu wanakuja wananunua, hawalipi pesa. Lakini hii biashara tuliyoianzisha haina makato, haina kodi.
Sawa basi mme wangu, ngoja nivumilie, na imani ipo siku Mungu atatusaidia, tutafika sehemu nzuri tu.
Sikia, yaani kama ushazoea kuwadhulumu maboya kama maboya wengine, mimi sio boya. Yaani unanipa dawa na kupa hela afu dawa yenyewe fanyi kazi, mpumbavu wewe. Naomba hela yangu naondoke.
Nisikilize sasa mwanangu, kuna mteja anaingia sasa hivi hapa na ana hela.
Unasemaje?
Mimi akija tu mimi nakukatia pasu lako, tunaachana mimi na wewe mwanangu. Hizi njaa tu babangu. Unadhani mimi nitaenda kukaba na mwili huu?
Sikia babu. Yaani katika siku ambazo ukizingua leo Naondoka na kilinge chako kizima hichi nakwambia. Mimi nataka hela yangu unajua.
Welegeza baba, welegeza ndugu yangu. Ufanani hata na sura yako, welegeza mtu.
Hodi. Mganga.
Sasa sikiliza.
Ndio huyo.
Jifanye kibaka.
Mganga.
Kono ina nguruma nguruma tu hapa.
Mganga.
Abe, naam. Ingia, ingia.
Kono ina nguruma sio?
Aiyo. Karibu.
Karibu karibu karibu. Karibu Kilingeni nyumbani. Ya, karibu Kilingeni. Karibu nyumbani.
Sio nyumbani Kilingeni.
Karibu Kilingeni, karibu Kilingeni.
Mganga, mie nina shida.
Eleza shida yako.
Mimi nimeolewa na nina mume wangu, lakini huyo mume wangu ni mgumu kabisa. Sasa ninachoomba, nataka kuwa akipata pesa zote kwanza zije kwangu, mimi ndo nijue majukumu yake. Nataka unifanye hawe hapa kiganjani kwangu, ninachomwambia chochote asinikatalie, na kuomba umfanye awe kama zezeta.
Unasemaje mpuzi wewe?
Mume wangu.
Yaani mimi niwezezeta pumbavu. Yaani wewe naona ndio wewe.
Kumbe hawana ndoa. Mwenyezi Mungu naomba nisaidie, bonge lisirudi. Mimi namlipa nini na Kilingeni kwenye hakuna hela.
Wewe
It's a wrong life.
umekuja na nani?
Nimekuja na bodaboda.
Nini? Rasna. Umekuja na bodaboda? Bodaboda hao wauni wapumbavu washenzi hao. Rasta umeshavunja ungo, umeanza upumbavu eh? Eh? Hiyo bodaboda imekuleta vipi? Yaani kwa mfumo gani? Kwa msingi gani bodaboda imekuleta? Siongea na wewe.
Shemeji, sijamaanisha hivyo. Mimi nimepewa lift na marafiki zangu kina Kurusumu. Ndio walionileta mpaka nyumbani.
Hivyo nadhani mimi ni mtoto mdogo eh? Wewe unapopita wewe, mimi nishapita kitambo. Ushaanza kuwa kwenye umri ule wanasemaga nini? Wazungu wanasemaga foolish age. Ushaanza kuwa na mambo mengi. Sasa sisi tunahangaika kwa ajili ya kukusomesha ufike mbali. Achana nao mabodaboda, watakuharibu tu, watakuchezea chezea, watakuchezea chezea. Wameshaona hivi vitu vimeinama, vimesimama namna hiyo, wanataka wavilaze. Nisikilize nikwambie, mimi siwezi kukubali ujinga huu utendeke. Huyo bodaboda ni nani? Nataka twende kwa hao hao mabodaboda ili akili zao zikae sawa. Twende.
Mme wangu.
Unajua mdogo wako na mambo ya kijinga. Nishamwambia shuleni asiondoke mpaka mimi nimfuate. Alafu mwisho wa siku tena kuniambia bodaboda kanileta. Bodaboda anamleta huyu kwa misingi gani? Kwa hela gani nilokuwa nayo mpaka amlete huyu?
Sio hivyo mme wangu. Ni kweli mimi nimemwona hapo ameshushwa na marafiki zake. Lakini sio kwa eti pikipiki imemleta peke yake, sio kweli.
Tumejaa. Kuwa makini bwana, hao mabodaboda hao, achana nao. Sawa. Chakula kiko ndani tayari. Kiwango mdogo. Bwana unataka tumwangalie. Maana bodaboda hao wachelewe.
Ila mme wangu, ama kweli unatupenda sana. Ndio maana chochote kile unachoniambia siachi kufanya.
Oya, mwanangu sio poa.
Wewe mwanangu vipi? Mbona tena mixer makaniki tena? Mbona kama kuja kututisha kijiweni vipi baba?
Chuga, nimekuja kukutisha wapi babu? Mimi kuna mtu mmoja ajiita witch doctor, sio mganga wa nini, mganga wa ovyo tu fake, ushanielewa?
Eh.
Kuna hela yangu alikuwa amechukua mzee baba. Sasa mimi nikaona sio kweli, mtu mwenyewe hela yangu anipi. Ngoja leo nikaliamshe.
Mhm.
Mzee baba nimeenda pale nimelitimua vumbi.
Eh?
Sasa ghafla kaenda kubishana naye pale, kuna mgonjwa akawa anapiga audio.
Eh. Ndio.
Sasa nikaona hapa ndo pakupatia hela yangu kaka, nikajifunika kaniki, waongee pale ule mtu akitoa sadaka tu kaka nipite nayo.
Eh.
Kumbe shemeji yako.
Shemeji yangu huyu huyu.
Huyo huyo nikaenda kwa mganga tu kunitengeneza mimi mzee baba.
Ya. Kwa haya tena kamkubwa.
Na alipoanza kuongea utopolo ndo mwanangu uzalendo kanishinda, amejifunika kaniki mzee baba ile kufurukuta hivi kaniona, tukaanza kukimbizana ndo mpaka dakika hii hapa mzee mwenzangu. Yaani hapo kwenye na bahati mwanangu sio kati ya wapi sijamuona, nikaja mpaka hapa kijiweni hapa.
Hivi sasa ukifika nyumbani kule mnaangalianaje?
Namwangaliaje?
Eh?
Yaani namuosha mikofi tu chuga. Tena sikia.
Eh?
Huu nikienda mkavu mkavu sitomzabua mibao. Mazingira vipi hapo?
Sasa wewe ndio ukachangamsha kile.
Lazima nichangamshe mzee baba.
Nikasema nini kaka? Kuhusu mazingira kwa hapo. Ila hapo maskani kidogo.
Twenzetu chuga mwanangu, hamna kuchelewa.
Baridi tuongoze basi.
Yaani mtu mwanangu unampenda, unafanya kila kitu chuga. Hapo anaenda kwa mganga na kuroga na akili.
It's a wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa.
Vipi, anasemaje?
Amesema ametupa siku 3 tuhame kwenye nyumba yake, kwa sababu hatujampa kodi yake miezi 3 na hatuna dalili ya kumlipa. Amesema sisi ni wasumbufu, kwa kama zikifika siku 3 hatujampa kodi yake tunatakiwa kuhama.
Do, kwa hiyo tunafanyaje sasa? Kwa hiyo leo mchana kwenye pita pita zako hujapata kibarua chochote?
Na kama unavyoona leo tumeshindia maji haya. Shindia maji, muda wote tunakunywa maji, ukitembea tumbo inalia kuchu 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 kuchu.
Basi sawa. Pia tulae tumuombe Mungu, labda kesho unaweza ukapata kibarua chochote huko.
Sawa.
Shemeji, shemeji, dada, sioni.
Nini? Huoni?
Uone?
Sawa. Tatizo lake limerudi tena. Sasa sikia Rasna, pumzika tu kwa usiku wa leo, kesho tutakutafutia dawa, kila kitu kitakuwa sawa.
Shemeji, kesho na mtihani.
Sikia sasa, mimi nitaenda kuzungumza na mwalimu wako, atakusogezea mtihani wako mbele, utafanya siku nyingine, sawa? Sasa hivi naomba ukapumzike, sawa? Ukapumzike. Ah, ndio, sawa.
Wrong life.
Utatoa vitu basi.
It's a wrong life. It's a wrong life.
Bwana Mdegela, Bwana Mdegela, Bwana Mdegela. Hiyo, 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 hiyo. Kijana wa ovyo kabisa.
Umekuja lini kijana wa hovyo?
Wewe mwanangu, mimi ndo nimefika mida hii hapa. Nimefika home pale, nimeweka begi, nimeona ngoja nitoke kidogo niende zangu dukani.
Karibu sana kwenye mtaa wetu.
Asante sana ndugu yangu. Alafu sasa unapokuja kwenye mitaa kama hii, alafu unakutana na makontawa kama nyinyi, watu wenye mtaa wenu, wewe mwanangu, inakuwa amani kichizi yani.
Utaenda wapi? Sasa bora nimekuona, wanasemaga mgeni njoo mwenyeji nipone.
Ndio, ndio. Kabisa.
Sielewi, sina hela ya kula bibi.
Wanasemaje? Hakuna pesa ya bure.
Ni kweli, lakini wewe ni ndugu yangu.
Pesa lazima uifanyie nini?
Lakini wewe ni ndugu yangu.
Najua, tulia. Ndugu yangu bana.
Hizo zote zako, hizo zako au hizo ni za kutembea nazo tu kama ukimwaga mandazi.
Yaani hizi kwa ajili ya emergency.
Images.
Kwa hiyo sasa cha kufanya, kwa sababu sema una njaa na kama unavyojua asiyefanya kazi na hakuna pesa ya bure.
Na asile.
Hapa nitakachofanya nitakupa hii buku kwanza, chukua.
Ndio.
Alafu nataka nikupe kazi uifanye. Ndugu yangu, mambo yetu yani. Mimi mwenzio hapa kichupa.
Kichupa ndo nini?
Kichupa kimejaa. Unakuwa kama mtoto bana, si mambo yetu yale.
Nishakupata. Hapo nimekusoma.
Fanya kitu kimoja. Baadaye jioni mtafutie mtoto mmoja mkali, pisi moja hivi ya kwenda. Njoo naye pale ghetto. Takupa 100,000.
Wacha masiara.
Kupa laki? Oe, mimi sikutanii.
Kwa hiyo huyo hiyo 100,000 unamuoa moja kwa moja au inakuwaje? Hebu niambie.
Hivyo ukiniangalia mimi leo mimi wa kuoa kweli? Mimi bado nipo sana ndugu yangu. Maisha yanaendelea.
Kwa hiyo mimi nikija na mwanamke pale nikikuletea, unanipa mimi posho yangu.
Ndio.
Alafu yule mwanamke asubuhi unampa posho yake.
Ndio.
Yaani unamaanisha one night 100,000. Moja.
Wazungu wanasema one night stand.
Sasa hilo limeisha.
Bwana Mdegela.
Piga tiki mpaka vema afu weka gudi.
Bwana Mdegela, Bwana Mdegela, Bwana Mdegela. Yaani ni
Mwendo wa kuwajaza.
Usikose sasa.
Siwezi.
Kijana wa ovyo kabisa wewe.
Nakwambia siwezi kukosa.
Kubali au si?
Imeisha. Imeisha hiyo. Mke wangu, nimekuja na dili. Nimekutana na rafiki yangu mmoja, kaniambia hivi anahitaji mwanamke ndani ya usiku mmoja anampa shilingi 100,000. Nikasema hili dili mimi sitaki kulipeleka mbali, nataka lije nyumbani. Na ameniambia kuwa leo leo anamhitaji mwanamke, jioni niende naye, anampa 100,000 na mimi ananipa posho yangu. Kwa mke wangu, naomba ukubali uende.
100,000? Sio kweli. Mwanaume huyo ni mmoja au ni zaidi ya mmoja?
Mke wangu ni mmoja tu, one people, wazungu wanasema.
Mwanaume gani wa dunia hii akae kabisa alale na mwanamke usiku mmoja ampe 100,000? Wakati mimi najua kabisa hamna mwanaume amekupa hela kubwa 20,000 au 30,000. Maisha yenyewe yalivyokuwa magumu, mtu atoe kabisa 100,000 yake. Sio kweli. Huyo sio mmoja huyo. Atakuwa amekudanganya. Sio kweli.
Sasa mimi mke wangu, wewe uniamini mimi? Tumefanya mambo mangapi? Yaani mimi kweli nijue huko kuna wanaume 10,000 nije nikuchukue hapa nikupeleke kweli? Niamini mimi. Alafu mke wangu, kumbuka kwamba sisi tuna shida. Tunadaiwa kodi, mdogo wako anaumwa anahitaji dawa. Kubali basi twende.
Hata kama mume wangu, lakini mimi siwezi. Nielewe basi.
Unakubali mdogo wako apate matatizo. Kumbuka kuwa mdogo wako akichelewa kunywa dawa atapata upofu wa milele. Tuachane na masuala ya nyuma. Vipi kuhusu shemeji yangu ambaye ndio mdogo wako wewe? Haumuonei huruma? Kumbuka ni mdogo wako yule.
Kwani wewe mtu gani usioelewa wewe? Wewe unataka nikwambie mara ngapi? Nimekwambia siwezi kufanya hiyo kazi.
It's a wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. It's a wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa.
Nyingi, sasa niko barabarani tu.
Mume wangu.
Mimi nimerudi mwanzo, nacheka kwa machozi nikiuliza, hivi Mungu ni mimi tu?
Nipeleke.
Sawa. Ngoja niwahi basi, maana si wajua huyu anaumwa. Niwahi kurudi.
Sawa.
Very sad. Simu inanikaa kimya, hakuna uko wapi, uko wache. Kalenda inasonga mbele, mimi nimesimama ndani ya jana. Nikiact niko sawa, ndani nimevunjika vipande. Lakini bado napumua, bado moyo unapiga katika haya machozi, labda kesho itafika. Nasema maisha yasiyofaa yatageuka, yatageuka. It's a wrong, wrong life.
Oh, please. Eric Mdega.
Yeah.
Bwana Kipara.
Safi bwana. Mambo.
Poa.
Karibu. Karibu. Jisikie uko free eh? Hizo. Hizo hizo. Nipe.
Mimi naumwa. Naumwa kishenzi. Yaani tulipoachana pale ile asubuhi tumbo la kuharisha, kichwa kinauma. Hapa tu nimejikaza yani kukuletea.
Yaani kwanza umepatia sana. Bado unanijua mzee. Mimi sipendi vibonge ujue, napenda vitoto fulani vya tabo. Mtoto fulani umetisha.
Kwa hapo umetisha.
Hapo umetisha sana. Sasa cha kufanya? Hapo cha kufanya hapa. Fanya hivi. Chukua hii hapa.
Hizi zangu.
Mimi nikimalizana naye huyu asubuhi nitakupigia simu uje umfuate, au sio?
Huyo atarudi mwenyewe, mtu mzima huyo. Atarudi mwenyewe.
Kwa hiyo hali yako vipi lakini?
Mimi naumwa hapa yenyewe nataka nikanunue dawa ile nikae sawa.
Edgar Mdegela. Blizi. Hiyo ya dawa hiyo mzee.
Nyingine Ya dawa. Sawa.
Tuwasiliana basi asubuhi.
Sawa.
Umetisha sana.
Sawa.
Edgar Mdegela. Bwana Madevu. Umepoa. Ah, hatari sana. Asante.
It's a wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. It's a wrong, wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. Lo, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa inaniumiza very sad. Nilikuwa na ndoto nyingi, sasa niko barabarani tu. Wengine wanapanda juu, mimi nimerudi mwanzo. Nacheka kwa machozi nikiuliza, hivi Mungu ni mimi tu? It's a wrong.